Karibu kwenye runinga ya Navic awamu ya saa 3, jina langu likiwa ni Javan Junior kutoka katika maeneo haya ya Kisii, ambapo mwezi uliopita nilikuwa nimekueleza kwamba nitaweza kukutana na baadhi ya wanasiasa waweze kutueleza mawili matatu kuhusiana na janga hili la corona. Na siku ya leo nimeweza kuingia katika kaunti hii ya Kisii, niweze kuongea na mmoja wa wenyeji ama wawakilishi katika kaunti hii ya Kisii, aweze kutuarifu, atupe mambo mawili matatu kuhusiana na vile kaunti hii inaweza kujikimu ama wanaweza kukumbana na janga hili la corona. Hujambo?
Sijambo.
Waitwaje kwa majina?
Kwa majina naitwa Douglas Onyancha Obuya, ni mkaaji wa eneo la Kisii ambao anahudumia, anafanya na serikali ya Kisii County kazi.
Shukran. Siku ya leo tumeweza kuja kwako, na shukran sana kwa kutupa wakati huu tuweze kuingia kwako ili tuweze kupata mawili matatu kama vile Wakenya walivyokuwa wameahidi.
Naam, naweza kurudishia kwamba kwanza shukrani kwa kufika mahali hapa. Jambo la kwanza ni jinsi tunapoishi katika eneo hili la Kisii County juu na ugonjwa huu wa corona ambao umekumba watu wengi katika mataifa mbalimbali na maeneo mbalimbali.
Naam, ni kweli kabisa kwamba huku ni Kisii County, naona kwamba upepo unapiga vizuri hapa kwako, na ni shukran sana kwa kutupa muda wako tuweze kuongea nao.
Ndio.
Tukiendelea mbele ni kwamba kuna janga la corona ambalo limeweza kutukumba sisi kama wenyeji ama wananchi ulimwenguni kote, na kwa sasa hivi visa nadhani kwamba vimeweza kufikia zaidi ya visa 1,000 kunradhi. Na sasa tumeweza kuingia katika kaunti hii ya Kisii, ndipo tumeona kwamba imeweza kurekodi visa vichache kabisa katika ile list ambayo ilikuwa imeweza kutolewa.
Naam, nilisikia kwamba juzi kisa zilipotiwa katika eneo la Gionseri, karibu na mtaa wa Mogonga. Kuna zile propaganda watu ambao wanasema kwamba kuna mtu alipatikana akiwa na ugonjwa wa corona, lakini baada ya kuchukuliwa hospitali kwa siku 14 akapatikana kwamba ana ugonjwa wa corona.
Wa corona.
Naweza kusema kwamba ni propaganda za watu. Yale maneno watu wanayosema, mtu anasema kitu ambayo hajaona ye mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba katika Kisii County hakuna mtu ameripotiwa kuwa na ugonjwa wa corona.
Wa corona.
Ukweli ni kwamba ni propaganda za watu.
Shukran. Ni kweli kwamba umeweza kusema kwamba ni propaganda za watu.
Ndio.
Kuna wale ambao walikuwa wamesema kwamba baadhi ya watu ambao walikuwa wamepatikana na gonjwa hilo walikuwa wametoka katika mpaka wa Kenya Tanzania, wakaweza kuingia Isebania, wakaingia katika eneo la Kisii. Ni kweli si ama si kweli?
Ni kweli, lakini baadaye walipochukuliwa hospitalini kwa siku 14 walipimwa kupatikana hawana ugonjwa wa corona, na wengi wanasema kwamba watu wengine walipatikana tena Gionseri karibu watu watatu, lakini mimi bado msimamo wangu unasema kwamba ni propaganda za watu, lakini katika eneo la Kisii County tumejiweka tayari na tunaendelea kupambana na hii ugonjwa wa corona.
Naam, asante sana. Tukiweza kuendelea mbele na naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba muda hauko nasi, lakini tutaweza kujaribu kule ambapo tuwezapo. Kuna lile jambo pia ambalo limeweza kuongelewa hivi juzi na msimamizi wa chama cha KNUT cha walimu, naye ni Wilson Sossion. Aliweza kusema kwamba KCPE na KCSE si kwamba ni cheti cha kwenda mbinguni. Je, wamuunga mkono ama wasema vipi?
Kweli mimi namuunga mkono kwa lile jambo aliyozungumza jana, ni jambo la ukweli na ni jambo la muhimu. Hakuna jinsi mnaweza kusema watoto warudi shuleni na baada ugonjwa wa corona hujaisha. Ni kuonyesha kwamba sisi wenyewe tunataka kujiua sisi wenyewe ama kujiadhalisha sisi wenyewe.
Kujiua.
Mimi nakubaliana na yeye kwa suala lile jana alipozungumza akisema kwamba si
Gonjwa
gonjwa la kufanya nini la corona, si ndio?
la corona waweze kubaki nyumbani.
Wacha wanafunzi watulie nyumbani hadi tusikie kwamba ugonjwa wa corona umeisha. Baada ukiisha, tunaweza kuruhusu wanafunzi waende shuleni pia na kazi zingine zitaendelea.
Ameweza kupata wapinzani wengi sana kutoka kwenye serikali wakisema kwamba wanafunzi warudi shuleni, lakini yeye anasimama na ule msimamo na kusema kwamba wanafunzi bado wale wa darasa la 8 na wa kidato cha 4 bado wote ni wanafunzi. Je, unasema lipi kuhusiana na hayo?
Kwa hayo naweza kusema hivi. Hii ni kama siasa. Kwa sababu yeye mwenyewe amesema wasirudi shuleni. Hao wengine wametoka wapi wanasema kwamba wanafunzi warudi shuleni?
Kwa hivyo ni kama wanafanya siasa huku na kule.
Hizi ni siasa zinaendelea. Lakini kwangu mimi naweza kusema hivi. Mambo ya siasa kama ni siasa, wangoje mwaka 2022 tufanye siasa. Lakini kwa sasa janga ambalo limetushika sana ni ugonjwa wa corona. Lakini mambo ya siasa wangoje mwaka 2022 wafanye siasa.
Asante sana kwa hayo. Nadhani kwamba mtazamaji umeweza kupata mawili matatu kutokana na msimamizi ama mwakilishi huyu kutoka katika kaunti hii. Na ni kweli ameweza kusema kwamba lile jambo ambalo lilikuwa limetolewa na gavana ama kunradhi, jambo ambalo lilikuwa limetolewa na msimamizi wa chama cha KNUT Wilson Sossion kwamba mtihani wa KCPE na KCSE si kwamba ni cheti cha kuingia mbinguni. Aliweza kusimama na msimamo wake kwamba wanafunzi waweze kubaki nyumbani na wakae nyumbani mpaka wakati janga hili litaweza kuisha. Kwa hayo na mengine mengi, nadhani kwamba tumeweza kujifunza kutoka kwake na tumeweza kupata mengi ambayo tulikuwa tunadhani. Mpaka wakati mwingine, jina langu limekuwa ni Javan Junior.
Jina langu ni Douglas Onyancha Obuya. Jambo nilikuwa nataka kumalizia ni kwamba katika wakazi wa mtaa wa Kisii County wajihadharishe na mambo ya corona. Rais Uhuru Muigai Kenyatta alitoa agizo kusema kwamba yeye mwenyewe atatoa jibu la mwisho
Mwisho, ikiwa ni tarehe 6 mwezi ni wa 6.
Jinsi alivyosema. Lakini mimi nataka kuambia wananchi wa eneo langu tuweze kujihadharisha na ugonjwa huu. Tuongoje rais atoe agizo lake la mwisho, tutaendelea na mbele.
Na unadhani kwamba baada ya kutoa agizo lake la mwisho tarehe 6, je, itakuwa mambo yatakuwa yanaendelea sambamba ama vipi?
Hapo nayo inafuata jinsi anaposema.
Atakaposema.
Kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kuamua watoto warudi shuleni ama kila kitu kiende sawa. Na tunajua kuna wale kama mimi mmoja wao wataweza kuwa.